Changamoto zinazowakabili wanafunzi wetu ambazo ndizo zinasababisha watoto hawa kuwa katika wimbi kubwa la ukatili, la unyanyasaji wa kijinsia ni malezi. Malezi kwa upande mmoja au mwingine, wazazi hasa wakina mama tumejisahau, lakini hapo sikuwaacha akina baba. Nafasi yetu kubwa tumeiacha kiasi kwamba suala la malezi la wanafunzi wetu linaonekana kama ni suala ambalo linawahusu walimu mashuleni peke yao. Mzazi amekuwa yuko bize sana katika kutafuta. Akina mama tunazunguka kwenye vikoba kutwa nzima, tunashindwa kuchunguza watoto wetu wanafanya nini. Amerudi shuleni huyu mtoto ameandika kazi za shuleni, mzazi yuko bize sana na vikoba. Wazazi tumejisahau mno, wazazi wa kike. Naongea hili huku ninalia sana, watoto wanaangamia, wanafunzi mashuleni. Tunagundua sisi walimu kwamba mtoto anafanyiwa ukatili, lakini tukimwita mzazi, mzazi haelewi kinachoendelea. Lakini hapa tatizo kubwa tu ni kwamba tuko bize sana na maisha haya ambayo haya maisha ni mafupi sana. Tuangalie lengo la sisi la kuwaleta hawa viumbe kwenye hii dunia ni nini. Baba na mama tuko bize sana. Baba, sidhani kama ndani ya familia kuna siku ambayo tumeweka kikao cha kuongea na watoto wetu. Kila mtu ajiulize ni siku ipi kwenye ratiba ameiweka ya kuzungumza na watoto wake. Ni siku gani maalumu ambayo anaamua sasa hii leo ni siku maalumu ya familia yangu, nizungumze nao swala la ukatili, swala la ushoga, swala la usagaji. Kwa kweli tumekuwa tuko bizi sana. Wazazi, turudi nyuma, tuanze upya, tumejisahau mno. Mfano, mashuleni kwetu tunagundua watoto wanalawitiwa. Mimi niko na afande wangu yule pale kwenye kata yangu, tunagundua watoto wanafanyiwa vitendo vya ukatili mashuleni, lakini mzazi haelewi kinachoendelea, haelewi hata kidogo. Na ukimuita shuleni anakuletea ukali, anakuambia acheni umbea, hakuna kitu kama hicho. Mzazi anakataa kabisa. Taifa la Tanzania tunalipeleka wapi? Taifa la Tanzania litakuwa katika hali gani hapo baadaye? Wazazi tusipotenga muda kuzungumza na watoto wetu masuala haya ambayo yanawakumba.
Kina mama sisi ndio tunaoshiriki 90% kununua nguo za watoto wetu. Hakunaga baba anayenunua kakaptula ama kataiti kwa ajili ya mtoto wake, lakini kina mama tunafanya hivyo. Lakini pia kina mama sisi ndio ambao tunaweza tukamvalisha mtoto tight ama suruali ya jinsi, lakini juu amejitanda ushungi, chini ana tight, lakini yeye amejistiri. Ni sisi kina mama, na tunaruhusu watoto watoke. Kwa hiyo hapa tunaona ni jinsi gani ambapo kina mama tumeshindwa kuwajibika katika nafasi zetu. Kwa hiyo nitumie sasa nafasi hii kuwakumbusha kina mama, kina mama jamani, turudi katika mstari, tuwe kina mama bora na siwe tu jina la kina mama. Tuwajibike, tutumie nafasi zetu, tuweze kuwasaidia hawa watoto.